Tarehe 16 Januari mwaka 2001 zinasikika risasi ndani ya ikulu ya Marble Palace jijini Kinshasa. Rais Laurent Kabila akiwa na mshauri wake wa masuala ya uchumi Emily Mota wakiwa wanaendelea na mazungumzo. Mmoja wa walinzi wake, kijana wa miaka 18 Rashid Kasereka, anagonga hodi na kumwelekea Rais Kabila kisha kumuinamia, ishara ya kutaka kumnong'oneza jambo, lakini Rais Kabila anapotega sikio, Rashid Kasereka anatoa bastola na kumfyatulia risasi 4 Rais Laurent Kabila. Walinzi haraka wanaingia ndani ya ofisi ya rais na kumpiga risasi ya mguu Rashid Kasereka kabla ya Kanali Eddy Kapend kuingia na kumwongezea risasi nyingine 2 na kuhakikisha anamuua hapo hapo. Haraka mwili wa Rais Kabila unatolewa ndani ya ikulu na kukimbizwa hospitali ya jeshi iliyopo Gombe. Wagonjwa wasio mahututi na wananchi wasiokuwa na shughuli maalum wanaamriwa kutawanyika eneo hilo. Majira ya saa 12 jioni, Kanali Eddy Kapend anajitokeza katika televisheni ya taifa na kutoa amri ya kutotoka nje katika jiji la Kinshasa. Viwanja vya ndege vinafungwa na wanajeshi wanaaswa kuwa watulivu.
Vous, soldats et commandants, d'user les armes sans ordre préalable qui vous sera donné par la hiérarchie selon l'ordre que je donne en ce moment.
Katika muda huo huo, msafara wa magari ya wagonjwa unaonekana ukitoka hospitalini mpaka uwanja wa ndege wa Ndjili ambapo Rais Kabila anapakiwa kwenye ndege na kupelekwa nchini Zimbabwe kwa matibabu zaidi. Mwendo wa saa 2 usiku hivi, Joseph Kabila anatoa amri ya kufunguliwa kwa uwanja wa ndege uliokuwa umefungwa kwa tahadhari ili aweze kutua akitokea jijini Lubumbashi. Maswali yanaibuka. Joseph Kabila alienda wapi baada ya kufika Lubumbashi, hasa ikizingatiwa baba yake alishambuliwa majira ya saa 7 mchana, lakini yeye alirudi Kinshasa saa 2 usiku, umbali wa saa 2 tu kwa ndege kutoka Lubumbashi mpaka Kinshasa. Tabia hizi ziliwashangaza wengi. Iweje mtoto ambaye anafuatilia usalama baba yake ambaye alimshauri siku moja tu iliyopita asisafiri kwa sababu za kiusalama, anapotelea kusikojulikana na anakuja kuibuka usiku baada ya masaa 6 kupita tangu baba yake ashambuliwe? Je, Joseph Kabila alitumia siku hiyo akiwa wapi na akifanya nini? Na je, kwa nini pamoja na daktari aliyopokea mwili wa Rais Kabila hospitalini Gombe kusema kuwa Rais Kabila alifariki toka akiwa Ikulu, lakini baadhi ya viongozi wakalazimisha apokelewe na kuendelea kutibiwa? Na je, kwa nini waliendelea kuuficha ukweli huu na kusafirisha maiti kwenda kutibiwa Zimbabwe? Je, walikuwa wakificha nini? Wakati mwili wa Rais Laurent Kabila ukiendelea kufanyiwa mzaha wa kuwa unatibiwa kumbe ni marehemu, viongozi wa Kongo walikuwa wakiendelea kuwahadaa wananchi wa Kongo kwamba rais wao ni mzima na anaendelea vizuri. Wakati viongozi wa Kongo wakiendelea kuuficha ukweli huu, ni waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Louis Michel aliyekuwa wa kwanza kutangazia ulimwengu juu ya kifo cha Rais Laurent Kabila. Swali ni je, inawezekana vipi kwa mtu aliye zaidi ya kilomita 8,000 nje ya Kongo awe na habari kuliko walioko ndani ya Kongo? Tarehe 23 Januari mwaka 2001, Sifa Mahanya anatoka hadharani kama mjane wa marehemu Rais Kabila na anatambulishwa kama mama mzazi wa Joseph Kabila. Hata na hivyo, enzi za uhai wake Rais Laurent Kabila alikuwa na wake zaidi ya 13 na kuwahi hata siku moja kumtambulisha mke wake yoyote kama First Lady. Je, Sifa Mahanya alichaguliwa katika mazingira yapi? Baada ya Rais Kabila kuuliwa, Kanali Eddy Kapend, mlinzi mkuu wa Rais Laurent Kabila na muuaji wa muuaji aliyemuua Rais Kabila, jitokeza katika redio ya taifa na kutangaza hali ya hatari. Kanali Eddy Kapend alijua kuuliwa kwa Rais Kabila kungeweza kuibua uasi jeshini, hivyo katika tangazo lake aliwasihi makamanda kuwatuliza wanajeshi na wasitumie silaha zao hadi pale watakapopata maelekezo maalum. Katika kuionyesha dunia kuwa hayo hayakuwa ni mapinduzi, waziri wa katiba wa sheria siku hizo Mwezo Kongolo alipendekeza Joseph Kabila, mwanawe Rais Laurent Kabila, kumrithi baba yake. Mnamo mwaka 2002 kesi ya mauaji ya Rais Laurent Kabila inaanza kurindima katika mahakama ya kijeshi. Watuhumiwa zaidi ya 100 wanapandishwa kizimbani, mhusika mkuu akiwa Kanali Eddy Kapend, mlinzi mkuu wa hayati Rais Laurent Kabila. Kanali Eddy Kapend anatakiwa kueleza mahakama ya kijeshi kwa nini alimuua mtu ambaye amemuua rais, licha ya kuambiwa na askari mwenzake asifanye hivyo, hasa ikizingatiwa mtuhumiwa alishapigwa risasi ya mguu na kuanguka.
Kanali Eddy Kapend anajitetea kwa kusema kuwa aliamua kumpiga risasi muuaji kwa sababu alizidiwa na hasira na kwamba kwa askari kama yeye anayemlinda rais hilo halikuwa jambo geni. Hata na hivyo, kilichompoza Kanali Eddy Kapend ni tangazo lake kwa vyombo vya habari. Waendesha mashtaka katika mahakama ya jeshi walitafsiri kitendo hicho kuwa jaribio la mapinduzi, madai yaliyokanushwa vikali na Kanali Eddy Kapend kama anavyosikika katika maelezo yake aliyoyatoa mahakamani hapo mnamo mwaka 2002.
Mon général, avec tous mes respects, je n'ai jamais tenté de prendre le pouvoir. Jamais.
Jenerali, kwa heshima zote napenda kuieleza mahakama hii kwamba sikuwahi kuwaza au kufikiria kuchukua uongozi wa nchi.
Je fais mon devoir à la fidélité vis-à-vis du chef de l'État et personne d'autre ne qui me compte.
Niliyoyafanya yote ilikuwa ni utii na uzalendo wangu kwa rais na si vinginevyo.
C'est aujourd'hui que les gens sont en train de considérer toute cette loyauté-là comme un sentiment de méchanceté.
Watu kadhaa akiwemo waziri wa katiba na sheria Mozo Kongolo waliulizwa na mahakama ya jeshi kuhusu kitendo cha Kanali Eddy Kapend kulihutubia taifa baada ya kuuawa kwa Rais Kabila kama ilikuwa jaribio la mapinduzi au la. Wengi wao walijibu kuwa hakuonekana kuashiria kuchukua madaraka, ila wakasema kuwa kilichompoza ni ukaribu wake na hayati Rais Kabila na ndipo akajipalia majukumu yasiyo yake.
He is the one who was next to the president. He was the man who was giving all these years the information from the president to the different soldiers, to the different generals, in fact.
Alikuwa mtu wa karibu na Rais Kabila na ndiye aliyekuwa akichukua amri mbalimbali za rais na kuzisambaza kwa makamanda wa vikosi mbalimbali vya jeshi.
So I think he felt that it was also part of his responsibility to go and address the military.
Nafikiri ukaribu wake na rais ndio uliomfanya kujipa majukumu yasiyo yake na kutangazia taifa hali ya hatari baada ya mauaji yale.
I think. Because I remember that night, he was talking to different generals in the provinces, telling them
Nakumbuka lakini usiku ule alisaidia kutuliza hali kwa kuongea na majenero na kuasa kuongea na wanajeshi wao kuwa watulivu na kwamba kila kitu kilikuwa kimedhibitiwa. Kusema kwamba usiku ule Eddy Kapend alikuwa akiwaza kuchukua madaraka, sidhani.
to keep quiet, to control their troops, don't let anybody panic, things are under control. He was telling them, and nobody objected. And in fact, I think to some extent, he helped the country because he was giving them the confidence of the power. But to say that he wanted to take power that night, I don't think so.
Wengi wa washtakiwa mauaji ya Rais Laurent Kabila walihukumiwa kifo na wengine walihukumiwa vifungo vya maisha jela katika kesi iliyochukua miezi 9. Kanali Eddy Kapend, mahakama imekukuta na hatia ya mauaji ya rais. Kwa muktadha huo, mahakama hii inakuhukumu kifo. Kesi ya mauaji ya Rais Kabila haijafungwa, upelelezi unaendelea na wengine watakaopatikana sheria itafuata mkondo wake. Miaka 7 baadaye, kwa maana ya mwaka 2008, wafungwa mauaji ya Rais Laurent Kabila wakiwa wanaendelea kusota rumande wakisubiri kunyongwa kama walivyokuwa wamehukumiwa na mahakama ya kijeshi mwaka 2002. Hapo ndipo maswali mapya yanapoibuka baada ya mtuhumiwa Anthony Vumilia kutoroka gerezani na kufichua mkanda wa video aliokuwa akirekodi kila kitu kilichokuwa kikiendelea gerezani. Vumilia ambaye alijua kesi hiyo ingemfanya afie gerezani, alikuwa akijirekodi kukana uhusika wake wa njama za mauaji ya Rais Laurent Kabila katika kamera ndogo aliyokuwa ameificha katika kava la Biblia yake.
Je suis là parce qu'il faut bien que quelqu'un soit là. Je suis là parce que il y a eu un crime qui a été commis, l'assassinat du chef de l'État. Or, un crime ne peut pas rester sans quelqu'un qui soit accusé de cela.
Niko hapa kwa sababu kuna mtu ambaye lazima angetakiwa kuwa hapa.
Il ne peut pas y avoir de crime sans criminel.
Niko hapa kwa hatia ya kumuua rais.
Je suis là parce qu'il faut que quelqu'un paye.
Haiwezekani kutendeke uhalifu alafu akosekane mtu wa kulipa gharama zake.
Je suis là parce que on a jugé que la stabilité du régime était plus importante que la recherche de la vérité.
Niko hapa kulipa gharama hizo kwa sababu mamlaka zimeshindwa kutafuta ukweli. Mimi na wenzangu 51 tuko hapa kwa tuhuma za mauaji ya rais ambaye nina imani wengi wetu tulikuwa tunampenda.
Je suis là parce que il fallait très vite donner au peuple, qui c'est certain aimait beaucoup le chef de l'État, une réponse rapidement.
Tuko hapa kulipa gharama.
Et voilà, nous sommes 51 personnes qui sommes encore là à cause de ce dossier.
Wengi wa wanasheria waliofuatilia kesi ya mauaji ya Rais Laurent Kabila walidai kuwa watuhumiwa waliotuhumiwa kupanga njama za mauaji ya Rais Kabila hawakuwa wahusika halisi, lakini swali lililowashinda ilikuwa ni kumuainisha hasa aliyepanga mauaji ya rais wa tatu wa Kongo, Laurent Kabila. Inaelezwa katika baadhi ya nyaraka kuwa muuaji wa Rais Kabila Rashidi Kasereka hakuwa peke yake siku ya tukio la mauaji. Ilifahamika baadaye kuwa baada ya mpango wa mauaji kufanikiwa, mtuhumiwa angeruka ukuta wa Ikulu ambapo nje kulikuwa na gari lililokuwa likimsubiri kumtorosha kusikojulikana. Je, ndani ya gari hilo kulikuwa na nani?
Ndani ya gari kulikuwa na jamaa aliyeitwa George Mirindi ambaye alipoona Rashid Kasereka hatokei aliamua kuondoka, lakini alikuja kukamatwa baadaye, na alipohojiwa alikiri uhusika wake wa moja kwa moja wa mauaji ya Rais Laurent Kabila. Alipoulizwa kwenye nyaraka za mahakama, haya ndio yalikuwa majibu yake.
A comparaît le nommé Mirindi Firemba Georges. Reconnaissez-vous avoir participé à l'assassinat du président Kabila le 16 janvier 2001?
Haya ni maelezo aliyoyatoa George Mirindi wakati wa mahojiano. Umeshiriki katika njama za mauaji ya Rais Laurent Kabila mnamo Januari 16 mwaka 2001?
Oui. Comment avez-vous participé? Je vous donnerai le détail demain.
Ndiyo. Nani ulishirikiana nao?
Pourquoi demain et pas aujourd'hui?
Nitatoa majibu kesho. Kwa nini kesho na si leo?
Je ne suis pas disposé aujourd'hui à cause de mon état de santé.
Kwa sababu siko vizuri kiafya. Tupe majina ya watu mliopanga nao mauaji ya rais.
Pouvez-vous nous donner les noms de gens avec qui vous avez préparé et exécuté cet attentat?
Nitawapa majina yao kesho.
Je vais vous donner leur nom demain.
Baada ya maelezo hayo ya George Mirindi, kesho yake alidai angewataja wahusika walioagiza kuuliwa kwa Rais Kabila. Usiku huo huo, George Mirindi alitoroka gerezani. Sero aliyokuwepo George Mirindi ni ile ile aliyokuwepo Agustino Vumilia, jamaa aliyekuwa akirekodi kila kitu kilichokuwa kikiendelea gerezani. Na siku hiyo ya kutoroka George Mirindi, hii ilikuwa sehemu ya rekodi za Anthony Vumilia.
Une nuit, vers 3 heures du matin, nous voyons un certain Kasongo, Chap Chap, comme on l'appelait, qui était directeur de renseignement. Il est entré dans le cachot. Nous nous savions bon qu'il est venu comme d'habitude pour torturer, interroger. Mais il dit ce jour-là, bon, voilà, je vais appeler trois noms. Il appelle trois noms. Le major Bora, devenu général par la suite au sein de la rébellion du RCD.
Usiku wa majira kama saa 9 hivi alikuja askari aliyekuwa akiitwa Kasongo, lakini wengi wetu tulipenda kumuita Chapchap.
Il appelle le lieutenant
Huyu ndiye aliyekuwa mkuu wa ulinzi wa gereza.
Georges Mirindi, qui est devenu par la suite colonel.
Aliingia sero nikadhani amekuja kututesa kama kawaida yake, lakini siku hiyo alisema nitakaowaita wanifuate.
Il appelle aussi le lieutenant Bahati. Il dit, venez, je vais vous torturer, vous allez voir.
Aliwaita Meja Bora ambaye alikuwa general wa kundi la uasi la RCD, kisha Lieutenant George Mirindi ambaye alikuwa colonel, na akamalizia na Lieutenant Bahati.
Vous avez tué le chef de l'État et patati et patata. Et à ce qui me semble,
Alisema nifuateni mpate haki yenu baada ya kumuua rais.
Bora était déjà prêt, savait qu'il allait partir parce qu'il était bien habillé avec un pantalon jeans, une chemise au-dessus.
Lakini ghafla nikachezwa na machale kwa sababu Meja Bora alikuwa ameshajiandaa kama mtu ambaye alikuwa akitarajia kuondoka muda wote.
Et quand on l'a appelé, je l'ai vu mettre une salopette au-dessus et prendre une petite Bible glissée dans la poche derrière de son pantalon.
Alikuwa ameshavaa t-shirt na jeans, na alipoitwa tu akavaa overall yake na kuondoka sero. Kupitia tundu ndogo ya ufunguo mlangoni nikaona kama walikuwa wanazungumza, yani Meja Bora, Lieutenant Bahati, Colonel George Mirindi na Afande Chapchap.
Ils sont sortis de leur cellule. La porte a été ouverte, ils sont allés derrière la porte.
Ila Afande Chapchap kama akahisi kuna watu wanamtizama, hivyo akazima taa, kukawa giza.
Et nous nous sommes précipités tout près de la porte parce qu'il y avait des petits trous, des trous de serrure, pour voir un peu qu'est-ce qui se passait.
Sikuweza kuona kitu chochote mpaka asubuhi nilipoambiwa wametoroka.
Et ils parlaient, les trois, avec l'officier Chap Chap. Alors, quand le directeur de renseignement, Chap Chap, Salomon, s'est rendu compte que nous étions en train de regarder, de lorgner à travers les petits trous, il a dévissé l'ampoule, une ampoule qui se trouvait tout près de lui, il a fait noir et nous ne pouvions plus rien voir. Et le matin, on dira que bon, voilà, ils se sont évadés.
Mwenzo Kongolo, waziri wa katiba na sheria siku hizo, anaeleza kuwa walikuja kubaini baadaye kuwa wakati wakijiandaa kumpeleka George Mirindi mahakamani, kuna mtu au watu waliokuja kumlipa mlinzi aliyewatorosha watuhumiwa watatu ambao ni Lieutenant George Mirindi, Meja Bora pamoja na Lieutenant Bahati. Maswali yanaibuka. Je, afande aliyewatorosha watuhumiwa alihongwa kiasi gani? Na je, alilipwa na mtu au mtandao wa wahusika wa mauaji ya Rais Laurent Kabila?
Those young people who were allegedly linked to the killing were arrested in time. And when we were busy doing other things, there was
Vijana wote waliohusishwa na mauaji walikuwa wameshakamatwa mapema. Wakati tulikuwa tunaendelea na hatua za kuwapeleka mahakamani, kuna mtu ambaye alifika akamuunga mlinzi na kuwatorosha watuhumiwa pamoja na yeye mwenyewe, na walitoroka kupitia Congo Brazzaville.
somebody came and paid the guards some money, and they ran away with the prisoners. And the guards and the prisoners run away. I think they crossed to Brazzaville.
Kuanzia hapo, idara za usalama za Kongo zinaanza kufuatilia mtu au watu ambao kwa namna moja au nyingine wangekuwa na sababu za kufadhili mauaji ya Rais Laurent Kabila. Wakati wa upekuzi, maafisa wa usalama wanaanza kwa kuangazia kisa cha Kamanda Masasu aliyekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Laurent Kabila anakuwa rais wa Kongo baada ya kumuondoa dikteta Mobutu Sese Seko.
Moi, Laurent Désiré Kabila, président de la République, je jure fidélité à la nation.
Kamanda Masasu ndiye aliyekuwa akitoa mafunzo kwa askari watoto waliokuwa wafuasi wa Laurent Kabila toka majira ya vita vya msituni. Kati ya watoto waliopitia mafunzo ya kijeshi mikononi mwa Kamanda Masasu ni pamoja na Rashidi Kasereka na George Mirindi, ambao wote kwa pamoja walihusika moja kwa moja na mauaji ya Rais Laurent Kabila. Inaelezwa Kamanda Masasu alianza kupata umaarufu na ushawishi mkubwa miongoni mwa wapiganaji kiasi cha kumtisha Rais Laurent Kabila. Kutokana na hali hiyo, Rais Laurent Kabila aliagiza kukamatwa kwa Kamanda Masasu ambaye aliuawa miezi 10 kabla ya kushambuliwa kwa Rais Kabila. Zoezi la kumsulubisha Kamanda Masasu lilisimamiwa kwa karibu na maafisa wakuu wa serikali ya Kabila nje kidogo ya mji wa Kinshasa, ambako huko ikajengwa mahakama ya muda ya kesi ya uhaini.
C'est qui aboutit à la condamnation, à l'exécution de Masasu. Et pendant le procès, on reproche à Masasu de vouloir renverser le pouvoir de Kabila. Masasu se met debout, il dit à tout le monde qui était devant là, mes relations avec Kabila ne dépendent pas de vous.
Wakati wa kesi walimwambia Masasu, unatuhumiwa kwa kutaka kumpindua Rais Laurent Kabila.
Kabila, c'est mon père.
Masasu akasimama na kuambia, mahusiano yangu na Rais Kabila nyinyi hayawahusu.
Kabila, s'il est au pouvoir aujourd'hui, c'est moi qui l'ai voulu.
Kabila kwangu ni kama baba yangu. Kabila yuko madarakani kwa sababu mimi nilitaka iwe hivyo.
Si j'ai des problèmes avec Kabila, ça se règle entre lui et moi,
Na kama kuna tatizo lolote baina yangu na Kabila, ni mimi na Kabila ndo tutamaliza, sio nyie.
pas vous.
Baada ya kuzungumza hivyo, Kamanda Masasu aliketi, baadaye akahukumiwa kifo.
Et il s'est tu. On est passé sur considération.
Ndivyo ilivyokuwa.
Et puis, le jour du prononcé, on les condamne à mort, on exécute. Voilà ce qui s'est passé.
Taarifa za mauaji ya Kamanda Masasu zilisambaa kwa kasi katika jeshi la Kongo. Baadhi ya vikosi vya jeshi vilivyokuwa na mapenzi naye vikaanza kuonesha kuchukizwa na mauaji hayo. Baadhi ya vikosi vya jeshi vikaanza kutelekeza silaha na vifaa walivyokuwa wakivitumia kupambana na wanamgambo wenye asili ya Rwanda. Hali hii ilipelekea waasi hao kupata nguvu kwa kasi, kwani vifaru na mizinga ya jeshi la Kongo viliangukia mikononi mwa waasi. Ndani ya ikulu ya Rais Kabila nako kulikuwa na vijana wengi waliopitia mafunzo mikononi mwa Kamanda Masasu, akiwemo George Mirindi na Rashid Kasereka. Vijana hawa walipokea taarifa za kuuawa kamanda wao kwa machungu makubwa. Baadhi ya wadadisi wa masuala ya usalama wanadai kuwa huenda George Mirindi na Rashid Kasereka walikuwa tayari kufanya chochote ili kulipiza mauaji ya kamanda wao. Moja ya wafadhili wakubwa George Mirindi alikuwa raia wa Lebanoni Bilal RTA, ambaye alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini ya almasi nchini Kongo. Bilal RTA aliendesha biashara yake ya almasi moja kwa moja akiwasiliana na Rais Laurent Kabila, na pale alipokuwa akipata mzigo mkubwa, Rais Kabila alitoa walinzi wake binafsi kusindikiza mzigo wake. Hali ilibadilika ghafla pale waasi mashariki mwa Kongo walipozidi kupata nguvu, hali iliyomtisha Rais Kabila, na hapo akachukua uamuzi wa kubadilisha sera ya madini ya Kongo, na ghafla tenda kuuza nje almasi ya Kongo akaipa kampuni ya Kiisrael iliyojulikana kwa jina la IDI Congo. Inaelezwa Rais Kabila alifikia uamuzi huo kwani wanajeshi waliokuwa mstari wa mbele kupambana na waasi walihitaji mshahara, chakula na zana za kazi. Hivyo ilibidi achukue kiasi cha dola milioni 20 kutoka kampuni hiyo ya Kiisrael. Kando ya kuchukua uamuzi huo kama hati ya dharura, ila nyuma pazia hatua hiyo ya Rais Kabila ilitengeneza uadui, kwani baadhi ya mirija ya watu ilikatwa. Mnamo Januari 16 mwaka 2001, wakati Rashidi Kasereka akimpiga risasi Rais Laurent Kabila aliyekuwa akimgoja nje ikulu ili kumtorosha alikuwa George Mirindi, lakini alipoona hatokei aliamua kuendesha gari na kuelekea moja kwa moja katikati ya jiji la Kinshasa katika nyumba ya Bilal RTA. Usiku wa siku hiyo hiyo polisi walivamia nyumba Bilal RTA lakini hakufanikiwa kumpata. Wanajeshi wa Kongo waliokuwa wamejihami kisawasawa waliwakamata takriban watu 11 wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki wa Bilal RTA ambao waliamrishwa kugeukia ukutani na wote kwa pamoja wakapigwa risasi. Kitendo hiki cha wanajeshi wa Kongo kilipoteza kabisa uwezekano wa kujua chochote kuhusu wahusika wa mauaji ya Rais Laurent Kabila. Wakati wa kesi ya mauaji ya Rais Kabila, wanajeshi waliofanya tukio hili wote walihukumiwa kwa mauaji, japo wakati wa utetezi wao walidai kuwa wao walikuwa wakitekeleza tu maagizo waliokuwa wakipewa. General, tulikuwa katika uwanja wa mapambano. Kazi yetu kama wanajeshi ilikuwa kupokea amri tu. Kauli ya wanajeshi hawa kwamba walikuwa wakitii tu maagizo iliibua mjadala mwingine mahakamani hapo, kwani aliyekuwa mkuu wa operesheni hiyo alikuwa mtoto wa mwenda zake Rais Kabila, Joseph Kabila. Je, kwa Kwa nini Joseph Kabila hakutaka kujua zaidi kuhusu mauaji ya baba yake? Baada ya kufanikiwa kutoroka nchini Kongo, George Mirindi na Bilal RTA walipata hifadhi katika nchi ya Rwanda na huko walijiunga na kikundi cha waasi cha RCD kilichokuwa kikipigana kupora dhahabu za Kongo. Kitendo cha kikundi hiki cha waasi kumpokea George Mirindi na Bilal RTA kilizua maswali mengine juu ya ushirika wa serikali ya Rwanda katika mauaji ya Rais Laurent Kabila. Japo si serikali ya Rwanda tu, serikali ya Marekani nayo ilinyoshiwa kidole katika sakata hili. Kinachopewa uzito uhusika wa Marekani katika sakata hili ni baada ya business card ya afisa maalum wa ubalozi wa Marekani nchini Kongo kukutwa kwenye mfuko wa muuaji wa Rais Kabila. Hakukuwa na maelezo yoyote ya haraka ya kwa nini mlinzi wa rais awe na business card binafsi ya afisa wa ubalozi wa Marekani. Nyuma ya business card hiyo kulikuwa na maneno yaliyoandikwa, endapo kutatokea jambo lolote, piga namba hii. Business card hiyo ilikuwa ya kanali wa jeshi Bean Sanduski, aliyekuwa msimamizi wa masuala ya usalama ndani ya jiji la Kinshasa mwaka 2001. Bean Sanduski alipoulizwa ilikuwaje business card yake kukutwa mfukoni kwa muuaji wa rais, alisema ilikuwa sehemu ya kazi yake kukutana na watu wengi na kupeana nao mawasiliano, na kuongeza kuwa hakukutana na Rashidi siku za karibuni hadi anafanya mauaji ya Rais Kabila. Fukuto la Marekani katika uhusika wa sakata hili linaenda mbali hata zaidi, kwani George Mirindi aliyekuwa akimsubiri muuaji nje ya ikulu ili kumtorosha, miezi michache nyuma alikamatwa akiwa na mawasiliano ya afisa wa CIA. Hata na hivyo haikufahamika ni kwa jinsi gani, licha ya kukutwa na tuhuma hizo, George Mirindi bado aliendelea kuwa mlinzi wa rais. George Mirindi alipewa hifadhi ya ukimbizi nchini Sweden, nchi ambayo ilikosoa vikali mchakato mzima wa mauaji ya Rais Laurent Kabila. George Mirindi mara kadhaa amekuwa akifuatwa na wanahabari kufanya mahojiano, na hata hivyo amekuwa akitoa majibu yasiyokuwa na uzito, na haya yalikuwa ni moja ya mahojiano yake.
Cette commission d'enquête a présenté, laquelle on a institué, a présenté des versions qui ont conduit à des doutes et à un flou là, politiser les procès suffisamment pour qu'il n'y ait jamais de vérité. Donc c'est pas facile. C'est pas facile d'avoir une idée.
Upelelezi wa kesi ya mauaji ya Rais Laurent Kabila uliendeshwa kihuni
On peut juste lire la presse. Est-ce que la presse
Pourtant pour nous, c'est très clair.
sana, na hata mahakama yenyewe ilifikia hitimisho la kihuni, kitu ambacho ukweli ulifichwa.
Rachidi a tué Kabila. Et Rachidi est sorti en courant.
Ila tunachokijua ni kwamba Rashidi alimuua Rais Kabila na wakati wa kukimbia alipigwa risasi ya mguu.
Et puis il a été abattu par Chiribakula qui l'a tiré dans les pieds.
Kanali Eddy Kapend akaja kummalizia.
Puis ensuite, Eddy Kapend est venu, l'a exécuté. Mais Rachidi devait quand même avoir un plan de fuite qui n'a pas fonctionné. Et peut-être que vous, vous étiez dans ce plan de fuite.
On peut dire ça. On peut dire ça. Quand les gens veulent dire quelque chose, vous ne pouvez pas les empêcher de dire ce qu'ils veulent dire, mais la vérité est autre.
Umesema vizuri kwamba kama alishapigwa risasi ya mguu, sasa kulikuwa kuna haja gani ya kumuua mtu ambaye hakuweza kukimbia tena?
Rachidi
Na kwa nini Kanali Eddy Kapend amuue tu mtu ambaye hajamuona akimuua Rais Kabila ila akaambiwa?
Chiribakula en tirant sur Rachidi. Chiribakula n'a pas vu Rachidi tirer Kabila.
Ila siku ya tukio kulikuwa kuna mshauri wa masuala ya uchumi wa Rais Kabila,
Il a tiré sur lui.
Parce qu'il a vu Mota courir, dire non, il vient de tirer sur le chef de l'État.
Bwana Mota, alimuona Rashidi akimuua Rais Kabila na kusema kwamba bwana huyu mtu kamuua rais.
Imaginons Mota. Si on peut imaginer que des balles viennent ici, si on sait les coups, ce que ça peut faire.
Sawa, umemtaja Bwana Mota. Hivi vipi kwa raia wa kawaida kama Bwana Mota amuone mtu ambaye amemuua rais kisha mfuate nyuma kumwambia wewe umemuua rais?
Mota, un civil qui va courir derrière un militaire. Mota n'a même pas peur que cet homme-là qui vient de tirer, lui aussi on peut le tuer.
Raia wa kawaida kama Bwana Mota anapata wapi huo ujasiri wa kumfuata mwanajeshi ambaye amemuua rais na kupiga kelele?
Mota, il est qui ici pour qu'il puisse courir derrière? Est-ce que Chiribakula a d'abord vu que les dégâts que Rachidi aurait commis? Est-ce que donc c'est très flou.
Tangu kuuawa kwa Rais Laurent Kabila, mjadala kwamba wengi waliofungwa wakihusishwa na mauaji yake walikuwa hawana hatia ulikuwa dhahiri. Jumuiya ya kimataifa ilitaka uchunguzi wa kesi hiyo kufanyika upya, na hata hivyo Rais Joseph Kabila alipokuwa ziarani ughaibuni aliulizwa na wanahabari kuhusiana na sakata hilo, lakini kauli zake zilikuwa hizi:
Il y a eu 2 ou 3 assassinats aux États-Unis de présidents de la République. On a amnistié combien de ces assassins? Vous savez, la démocratie, c'est aussi la justice.
Marekani nadhani waliuliwa marais wawili au watatu hivi.
C'est la troisième fois que M.
Hivi wale washtakiwa waliachiwa?
Zagman me pose la question et je lui ai toujours donné la même réponse.
Ngoja nikwambie, demokrasia inajumuisha pia haki. Hii ni mara tatu Bwana Zajitamu unaniuliza hili swali na majibu nayokupa ni haya haya.
L'affaire se trouve entre les mains de la justice.
Kesi hii iko mahakamani.
Je ne suis ni le président de la Cour suprême, ni le procureur général de la République d'ailleurs, ni l'auditeur.
Mimi sio hakimu wa mahakama na wala mimi sio wakili au mwanasheria wa jeshi, na ndio maana sitaki kuingilia maamuzi ya mahakama ya wananchi wa Kongo.
Alors, je n'aimerais pas ici influencer la décision
De la justice congolaise.
Hadi anatoka madarakani mwaka 2019, Rais Joseph Kabila aliacha kesi hiyo kama ilivyo. Aliyeumia kaumia na aliyepona kapona. Mnamo mwezi Januari mwaka 2021, baada ya kupita miaka 20, Rais Felix Tshisekedi anatangaza msamaha kwa watuhumiwa mauaji ya Rais Laurent Kabila. Kanali Eddy Kapend na wanajeshi wengine wanatoka jela kwa msamaha wa rais.